Tuko kwenye maandalizi ya kuzaliwa kwa mkombozi, na kwa mara ya kwanza Christmas ya mkesha wa mwaka huu toka kanisa limeanza kukua, ndio itakuwa mkesha ambao tutakuwa na mass prayer kubwa kuhusu kufunua na kufichua nyota za watu zilizoibiwa.
Amen.
Sio, mnanielewa?
Amen.
Unajua watu wengi wanasikia tu masomo ya nyota, nyota, nyota. Tumefundisha sana hayo masomo, lakini pia ufalme wa giza ndo unajua sana tekniki na mbinu kubwa kuhusiana na mambo ya nyota za watu. Unajua hivi ulivyo hapo, wewe ni cover. Amen. Ndani yako kuna nafsi iliyobeba roho. Amina. Lakini tunaposema kitu kinachoitwa nyota, tunaongelea kipawa ulichozaliwa nacho, utu wako wa ndani, uwewe. Tunasema uwewe. Unini?
Omimi.
Unini?
Omimi.
Uwewe. Sasa watu wengi wao umeibiwa, wamebakizwa kama vitu. Wao umeibiwa, uhalisia wa wao haupo. Ndio maana unashangaa watu wengi wanajitahidi kupambana kimaisha kwa nguvu kubwa sana, wanajitahidi kufanya kazi kwa kujitoa sana, wanajitahidi kusoma kwa bidii kubwa sana. Kama ni biashara, anafanya kazi mpaka usiku, anaanzisha vitu mbalimbali. Anaweza kawa na biashara pale Kariakoo, lakini hapo hapo ana biashara huko, analima huko, anafanya hiki huko, anafanya hiki huko, anafanya hiki. Vyote hivyo ni ili viweze kumkwamua kwenye maisha yake na kufikia kitu anachokisikia ndani yake, lakini mwisho wa siku anavuna hasara. Sasa bidii yako bila uwewe ndani yako kuwa uko hai ni ngumu sana kufanikiwa. Amina.
Amen.
Na chochote ili kifanye kazi kinahitaji uhai. Nyota ikiisha charge, power ikiisha, inawezekana ni power ya Mungu au power ya kishetani. Kila unayemuona duniani ana power nyuma yake inayosababisha aendelee kuongea na kusimama na kuishi. Inaweza ikawa ni power ya mapepo au power ya kichawi au power ya Mungu. Hakuna yeyote anayetembea, anayefanikiwa, anayeishi bila power kwenye nyota yake. Nyota ndo betri. Nguvu iliyoko kwenye nyota ndo inapatikana kwa kuchajiwa aidha kwa Mungu au kwa shetani. Kwa hiyo shetani anaweza akachaji power kwenye betri inayoitwa nyota, na ikikaa ndani yako wewe unaanza kuzungumza na unaonekana na unakuwa wa thamani na unatumiwa na watu. Hii mic kama haifanyi kazi, haiongei, haiwezi kutumiwa na mtu yeyote. Lakini kwa sababu betri zina power, ukiongea hivi, ile power iliyoko kwenye betri inaisababisha mic iweze kuwa na matumizi na kupendwa na kushikwa na kutunzwa na kuelekezwa na kuonekana ina kitu cha kufanya kwenye hii dunia. Sasa watu wengi nyota zenu hazina power. Power ipi? Ya right. Ndio maana nyota nimekwambia inafananishwa na betri. Kuna positive na negative. Positive ni mwanga, negative ni hafifu. Hamna, giza. Positive ni mwanga, nuru. Negative ni giza. Na ukizibadilisha hivi, kichwa chini miguu juu, penye negative ukaweka juu na penye positive ukaweka chini, haiwaki. Ndio wengi nyota zenu zimebadilishwa, kwenye negative pako juu, giza ndo linatawala, positive iko chini, umefichwa. Ndani yako kuna nuru ya Yesu Kristo, ndani yako kuna power ya Yesu Kristo. Basi kama ipo, je, betri iko sawasawa? Kwenye chanya kuna chanya na kwenye asi kuna asi, au kwenye asi kuna chanya na kwenye chanya kuna asi?
Huwezi onekana. Sasa mkesha wa kuzaliwa kwa Yesu, lazima Yesu azaliwe ndani yako.
Amen.
Lazima nyota yako irudishwe.
Amen.
Lazima nyota yako irudishwe.
Amen.
Lazima nyota yako irudishwe.
Amen.
Lazima nyota yako ionekane.
Amen.
Na nyota ikionekana, haijalishi umejificha wapi. Hata ungekuwa machochoroni, hata ungekuwa mwisho wa mipaka ya nchi ya Tanzania, watu watakufa. Watu walimfuata babu wa Loliondo, hakuna choo wala barabara, na walienda. Walienda. Why? Because of power. Walienda. Nataka nikwambie, hata kama wamekuficha kwenye kona ipi, hata kama uko vichochoroni, hata kama biashara yako iko katikati ya vichochoro vya Kariakoo, watu watakuja. Kwani kwa sababu nyota itawaelekeza.
Amen. Amen.
Nyota itawapa direction.
Amen.
Don't you worry. Mimi niko huku si wapi Buza wapi. No, achana na Buza, niko Tanga, achana na Tanga. People they come.
Amen.
Watu watakuona.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu nyota yako ndio itakayowaelekeza. Mamajusi walitoka nchi za Asia, mashariki ya mbali, hawakupanda ndege, hawakupanda treni, hawakupanda magari, walitumia ngamia, walitembea usiku na mchana kwa ngamia kwa muda wa miaka miwili, 2 years. Wanaelekezwa nyota. Wangeweza kuchoka wakakaa, wangeweza kuchoka wakalala, wangeweza kubadilisha zile zawadi watumie, lakini ile zawadi waliifunga kama walivyokuwa wameifunga wanaanza safari. Hata wakutoboa kutoa kidogo cha kuwasaidia njiani, walitembea nayo miaka miwili vile vile bila kuchomoa dhahabu kitonge kimoja wala almasi wala dhahabu kipande kimoja wauze ili waishi. Waliifunga hivyo hivyo wakaifikisha hivyo hivyo.
Amen.
Wafikiria miaka miwili mtu amefunga zawadi ya dhahabu anatembea na ngamia. Unafikiria kupungukiwa fedha? Kwa nini akuchomoa kizahabu auze? Wana mafuta ya manemane, alikuwa mafuta adimu ya thamani kubwa ya kuwapaka wafalme wakiingia kwenye ufalme. Yalikuwa ni mafuta kidogo tu yanauzwa kwa gharama kubwa, lakini hawakupunguza hata tone. Kuanzia walivyofunga ile package hawakupunguza hata tone mpaka walipomuona mtoto. Biblia inasema wakazifungua zawadi zao. Kuna watu wana package yako, lakini wanakutafuta hawajawahi kukufikia. Wanakutafuta hawakuoni, lakini wana package yako, wana zawadi yako, wana ajira yako, wana scholarship yako, wana vitu vyako, lakini hawajawahi kukuona.
Amen. Amen.
Mwaka 2024 watakuona. Mwaka 2024 watakuona.
Amen. Amen.
Wamekutafuta wakuoni, lakini 2024 watakuona.
Amen.
Wamekutafuta wakuoni, lakini 24 watakuona.
Amen.
Tukutane tarehe 24 usiku Jumapili.
Amen.
Kesha wa nyota yangu lazima ionekane, na lazima itaonekana.
Amen.
Ni msimu mwingine wa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni kumbukumbu isiyofutika kwa kila Mkristo juu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, kama inavyosema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtu wa Mungu Nabii ssrolinga anakualika kwenye ibada ya mkesha maalumu wa usiku wa Christmas. Ni tarehe 24 mwezi wa 12 kuanzia saa 2 kamili usiku. Huu ni usiku maalum wa nyota yako kufunuliwa na kung'arishwa tena.
Jina la Yesu Kristo.
Usikose, tusherehekee kwa pamoja ishara ya ukombozi wa maisha yetu mapya ndani ya Kristo.
Amini kwamba ndoa yako inakuja.
Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali watawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 38 30 33.
Jesus, kwa jina la Yesu Kristo.
Watu wa dini zote mnakaribishwa.